Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu ameweza kuhamia. Kuna taarifa inasema kwamba Zuchu amehamia Mbezi kwa Diamond Platnumz, na amehamia kule. Haijulikani kwa nini amehamia pale kwa Diamond, kwa sababu tunaona wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini Zuchu ameonekana kuhamia kwa Diamond, na tunaona maswali yamekuwa mengi sana, japo watu wamekuwa hawaelewi kwamba hii ni biashara, kwamba wapo karibu kwa sababu ya mambo fulani fulani. Sasa kuna video ambayo ina trend ikimuonyesha Zuchu kwa namna moja ama nyingine akiwa anafanya mazoezi akiwa katika jimu ya Diamond, au sio? Huku anacheza na nini vitu kama hivyo na vitu kama anaruka ruka huku anakata miuno. Sasa tunaona Juma Lokole akasema wacha we, au sio? Haya, mwingine sema anatengeneza tutako. Haya, mwingine anasema kwamba haka kazuri, hata kaka kazuri, katoto kazuri sana. Sasa kupitia peji ya Team Zari wameweza kutoboa siri, wameweza kutoboa siri kwamba Zuchu amehamia pale katika mjengo wa Diamond. Sasa wakaandika Mama Foa akijinoa nyumbani kwa Papa kameshahamia Mbezi. Nimekumbuka my Italian friend alivyohamia kwa papa within a week. This house has seen days though. Usio maana yake ni kwamba anazungumzia kuhusiana na Tanasha alivyohamia pale Mbezi, na usio. Sasa mmoja anasema mimba loading, anasema kuisha yake habari. Yeah, akisema kwamba kuisha yake habari, anasema hey, ulisikia wapi? Mbona naona kama ameweka two pads hapo, tunenepe kidogo, ila papa anafaidi nyie. Mwisema mwacheni huyu dada jamani, hana maneno na mtu. Kwa jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiona jinsi ambavyo ana roll pamoja na Diamond, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba. Mwingine akaja hapa akasema kwamba tutako sasa tumatiti sasa. Kama twangu, msema twako ni tukubwa. Mkisema I don't know that this girl she is a mixed race. Mwingine anasema naona anafanya mazoezi ya kuongeza shepu. Anasema true has really seen these days. Mwingine anasema kwamba mwacheni jamani, asije akaenda kukopa tako. Sio. Kwa hiyo kwa maana hiyo asije akaenda kukopa tako. Mwingine ya Kigoma kuongezeka ataenda kukopa. Haya, mwingine sema akiachwa tutaona mengi. Kwamba akiachwa tutaona mengi. Sasa kwa staili hii, kwa namna moja ama nyingine, tunaona kwa upande mwingine Juma Lokole naye pia ameweza kumposti. Juma Lokole ameweza kumposti na akisema wacha we, akamtagi pale Zuchu. Sasa mmoja anasema kwamba haka nako siku hizi. Haya, mwingine anasema kwamba sasa nataka apungue nini, acheni dhambi, lakini sisi wenyewe kilo 120 still am fresh from school. Mwingine yani wanaume huyu hata yako hana, lakini ndio Diamond kafa kaoza Zari na mtako wote ule, lakini Diamond hana habari. Haya, mwingine anasema asa Zuchu anaenda gym kupunguza nini? Maana mafuta hana, tako hana. Mwingine kwamba anachokifanya anachekesha. Unasema jamaa uendi kupunguza tu, hata kuongeza pia. Hapo anaweza ongeza matiti, hips na matako pia. Unasema gym ni ku keep fit na kazi yake inahitaji pumzi na flexibility. I love how serious she is with her work. Haya mapenzi ndo nayahofia my girl. Don't lose focus. Make him lose focus. Confuse him. Don't let him confuse you. Women, we are leather weapons. Zuchu akisema kwamba hapo pengine inamfanya awe fit na kazi yake inahitaji pumzi pamoja na flexibility, kwa sababu kuweza kuperform kwenye jukwaa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba inabidi uweze kuwa na pumzi, na pumzi ni kutokana na kufanya mazoezi na kufanya mazoezi ndio kunakufanya uweze kuperform kwa muda mrefu sana.
Haya, mwingine anasema kwamba hata mimi nahofia hicho kitu, navyokapenda hadi mwanangu anakapenda mno. Mwingine anasema kwamba wabongo siku hizi mnajua kuwa na shape ni lazima uwe na tako tu. Kuna shape ambazo zinaendana na mwili na sio lazima uwe una mtako mkubwa. So Zuchu ana shape ya saizi ya mwili wake. Mwingine sema alafu wabongo sijui kwa nini wanapenda matako. Mimi nampenda Zuchu. Anasema mimi nampenda Zuchu. Kwanza anajiamini sana, hapaki mkorogo, alafu mwili mzuri, alafu wala hatishwi na maneno yenu ya matako matako. Nakumbuka Tanasha alikuwa anashindwa kujiamini hivyo hivyo kwa maneno yenu, au sio? Ya oh matako sijui ana shape. Haya, mwingine anasema kwamba anaenda gym ku gain muscle. Gym sio tu kupungua. Ku gain muscle manake zile muscles zinaenda ku create shape. Mwingine anasema kwamba kutone body enough kwenda gym sio lazima uwe mnene. Anasema kwani gym wanaenda wanaotakiwa kupungua tu, mbona mnatia aibu hivi? Hujui kuna mazoezi ya kuongeza viungo, alafu gym ni muhimu kwa afya yako, si wanene tu. Haya, kwa hiyo kwa staili hii, kwa maoni haya, inaashiria kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine amehamia kule Mbezi Beach, na Mbezi Beach ndiko kuna gym ya Diamond ambapo huwa anafanya mazoezi, na hayo mazoezi huwa anafanya kwa ajili ya kufanya show, na kwa namna moja ama nyingine tunaona katika hiyo gym Zuchu tunaona anafanya vizuri zaidi, na tunaona kwa jinsi ambavyo ana. Kwa hiyo kwa hiki kinachoonekana ni kwamba Zuchu bwana kahamia kwa mjomba pale Mbezi Beach, na huko Mbezi bwana kuna mama Dangote. Sasa kwa jinsi inavyoonyesha, inaonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu pika pakua, wako ndani ya nyumba, wanapata raha kama zote, wanafanya nyimbo, wanarekodi vitu mbalimbali, lakini pia tunaona Zuchu naye pia anaingia gym, na hiyo gym ni ya Diamond, na pengine kwa sababu yeye ni msanii wa Diamond, tunaona jinsi ambavyo anamtumia vizuri, na Zuchu naye pia anaenjoy kuona anapata promo, na promo hii anatopata kutoka pale Wasafi, na hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ameliteka jiji. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment. Udondoshe maoni yako niambie, kwa Zuchu kuhamia kwa Diamond, kipi kitakachofuata. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.